Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa.
Malizia, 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 hujamaliza.
43 nasema, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Mpaka 44.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidia, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Nataka niwaambie mambo matatu katika hii nilichojifunza hapa. Cha kwanza, kumbe tunapotoa Mungu anatuangalia. Mnanielewa jamani? Maana kuna muda mtu anatoa sadaka lakini anapokuja hapa namna alivyoifinya, yani atamani hata wajirani yake aone, kwa sababu yawezekana tungeambia tumwage hapa tu hela, ingekuwa aidha aibu au ni. Kwa hiyo Mungu anatuona, achana na watu kukuona, Mungu anakuona. Hilo la kwanza. Lakini la pili, principle za kubarikiwa au za utoaji ziko mbili. Mungu akitaka tutoe. Cha kwanza, Mungu anakuambia utoe kitu ambacho Mungu hajawahi kumwambia mtu atoe kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake. Hajawahi. Soma Biblia yote hii. Mungu anachokifanyaga, anamwambia mtu atoe kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake. Akitoa atatoa, lakini atabakiwa na balance. Au namna nyingine Mungu anachokifanyaga, anamwambia mtu atoe katika kile alichonacho, lakini akitoa anamaliza vyote. Ndio hivyo tu Mungu anapofanyaga. Mungu hawezi kuambia toa gorofa wakati wewe umekaa kwenye nyumba ya kupanga chumba kimoja. Sasa hiyo sitakuwa, yani haiwezekani, lakini anakwambia toa kitu ambacho unacho. Kwa hiyo ukisikia siku yoyote, jaribu kunifuatilia kwenye hili na lifuatilie na ulitendee kazi. Siku yoyote Mungu atakapokusemesha kuhusu kutoa, na anayesemeshaga kutoa sio shetani. Yaani shetani hawezi kukwambia utoe, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuambia utoe, jaribu kujiangalia ulichoambiwa utoe kipo ndani ya uwezo wako, unacho, unakimiliki, ndio hivyo. Lakini sasa Mungu anachokifanya, anaweza kukwambia utoe lakini kitabaki, au utoe utakimaliza. Huyu mama alitoa hela katika umaskini wake, katika vitu vyote alivyokuwa navyo. Biblia iendelee huko, lakini inawezekana alibarikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni awasaidie, maana siwezi kusema awabariki, yaani awasaidie wana Manzese. Mna uwezo. Uchambuzi aliofanya mchungaji wa milioni 100, it's very easy. Yaani milioni 100 ina maana wakitokea watu 100 milioni 1 moja tayari shilingi ngapi? Tena sijui mchungaji, kama mimi ningeweza kushauri, ningeweza kusema kwa mfano haya wanaotokea watu 100 wa milioni 1 moja, basi wapewe hata bora milioni 1 moja ya uhakika kwa miezi 2 kuliko milioni 4 ya mwezi mmoja afu mtu asitoe. Sijui unanielewa mchungaji? Yaani kwa mfano mkikana kamati yenu, ni ushauri tu mdogo, lakini ni kwamba watu wapewe fursa ya kutoa, wapewe fursa ya kutoa. Yaani jamani, hatushindwi kutoa. Yaani milioni 100 nyinyi mkijitazama inawezekana, lakini pia ndio maana Biblia inatuambia sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kuna mmoja ana nafasi hii, kuna mmoja ana nafasi hii. Fanya kama kadri Mungu atakavyokuongoza, nanyi mtafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kusema hayo, nitasema baadaye nitakapomalizia. Naomba tufanye kitu kimoja tu.